Kupungua kwa biashara na shughuli ndiyo taswira ambayo inatambulisha mengi ya matawi ya kampuni ya Uchumi, jambo lililosababishwa na ukosefu wa bidhaa kutokana na deni kubwa linalodaiwa na kampuni za usambazaji bidhaa katika maduka haya ya rejareja. Hata hivyo, nia ya kuimarisha tena huduma za uchumi imebuni njia mwafaka.
Is there a business for Uchumi going forward? The answer is yes.
Wasambazaji bidhaa wamekubali mpango wa kubadilisha asilimia 50 ya deni lao ama shilingi bilioni 1.8 kuwa hisa kama njia mojawapo ya kukwamua kampuni ya Uchumi. Benki na Wizara ya Fedha pia zimekubali kuhusishwa katika mpango huo.
It is resumption to supplies that will help even those who are in courts, because for sure they would like to display their goods in the same shelves.
But as a government, we feel that we have a responsibility to support a rescue package for Uchumi.
Hata hivyo, kizingiti kikubwa kinasalia kuwa kesi ya kufungwa kabisa kwa maduka ya Uchumi kama ilivyowasilishwa mahakamani na baadhi ya wadau waliochoka kusubiri kulipwa kwa deni lao.
But the message to them is a wound up Uchumi does not help anybody.
Mikutano kadhaa baina ya wadau husika imepangwa kufanyika kabla ya mwisho wa juma hili ili kupiga msasa makubaliano hayo kabla ya kutiwa sahihi. Patrick Igunza, Citizen Nipashe.